Sasa unajua watoto hawajui kitu, ikabidi we mzazi njo unani paske wa control njo uwe nao. Ndiyo, wacha nikwambie akili ya watoto wamoja jinsi wanavyofikiria, ndiyo ambavyo viko yani vitaweza kusababisha ajali ama ikawa probleme. Ndiyo. Ama nikwambie story ya watoto wamoja ambao tulikuwa tunacheza nao wakati nilikuwa bado mtoto mdogo, akili yao jinsi ilivyokuwa ama jinsi walivyokuwa. Sasa mtoto anazania pale anavyoenda kupanda gari ase akule munyenga ama kwenye truck, anazania kwamba labda na treni nayo ataweza enda akakula yuko munyenga. Kwa hiyo akiwa watoto wamoja wanaenda wanaona treni ikiwa karibu, kasema wacha niende nikimbie nishike nani lifuti ya bure, nishike lifuti ya bure na mimi niende Dar es Salaam bila kulipa. Kwa hiyo anadhania kwamba ataweza kupanda pale akashika kwenye vile vyuma vya treni akanani ikampeleka yani inavyo paske inavyoendelea yani na safari, anaweza kufikiria hivyo. Kumbe hajui kwamba treni iko very very dangerous, hivyo vitaweza kumsababishia kifo na vitaweza kusababisha ajali ya nani ya treni. Kwa hiyo watoto wengi wanazania kwamba treni ni ya kunani ya kukula iko munyenga kama wanavyokukula iko kwenye truck zingine. Ndivyo akili yao wanavyojua kwamba hawajui kwamba kuwa treni iko very dangerous. Hawajui kwamba nani treni iko very very dangerous, itaweza kusababisha ajali. Unasikia akili za watoto wamoja, ama wanafikiria kwamba kama vile dada yangu mkubwa alivyokuwa anafanya watoto wengine wanavyofikiria. Nasema si treni iko pale nani, iko pale chini NMC, wanaiona si ni, nani wanaiona, anasema wacha nikimbie, wacha nikimbie ni nani ni wahi niachane nayo, yani nivuke barabara nishindane nayo, ama wacha ni nani, wacha paske ni nani niende kukula munyenga na mimi niende Dar es Salaam ama nifike Tabora huko kwa bure, mambo kama hayo bila kulipa wanavyofikiria. Kumbe hawajui vitu wanavyoenda kuvifanya viko very dangerous, vitaweza kusababishia kifo ama ajali. Ndiyo. Kwa hiyo treni sio ya watoto wangu wa Africa nyi wote. Napenda niwaambie treni sio ya kukulira yeko munyenga. Mnanisikia wanangu? Pia truck sio ya kukula yeko munyenga. Mnanisikia? Kama unataka kukula munyenga, ambia baba yako mzazi wako nani akubebe kwenye gari yake ama akupeleke ama akupeleke safarini, uende naye mpande basi mkakule munyenga. Kama ni kutoka nani Dar kwenda Dodoma, basi mkapande basi ama gari mwende akakufikisha huko mkakule nani, mwe mnakula munyenga mkienda. Lakini usisubutu kusema kwamba unani upande treni ase uipande ase unaenda kukula munyenga ama usogelee karibu ya barabara ya treni. No, usisogelee karibu ya barabara ya treni na wala usisubutu kunani kusema ukiona treni iko mbali, usisubutu kusema wacha nivuke nani barabara haraka. No, usishindane na treni. Umeona treni iko mbali, simama mbali kidogo na ya barabara ya reli mbali, usiwe karibu nayo, ili ufanyeje? Paske unani ili unani, yani treni ipite, ikisha maliza kupita wewe njoo ufanyeje upite. Kwa sababu gani? Kumbuka kuna treni za express ambazo hazisimami. Treni za stili, hata kama ni za express ama sio za express, sio vizuri kupanda nani treni. Ndiyo, sio vizuri sasa uipande treni. Nimewambia treni sio ya kukula yeko munyenga, nimewambia treni sio ya kushindana nayo. Ndiyo. Kwa hiyo na mnisikilize watoto wangu. Sijui kama mnanisikia. Sijui kama wazazi wa Africa wenye wana watoto mnanisikiliza. Kwa hiyo lindeni watoto wenu. Ndiyo. Wasije kusababisha ajali tena. Mnanisikia? Kwa hiyo wanangu, napenda niwaambie pia hapana kushindana na nani na truck. Kumbuka kwa truck nazo ziko very very bad. Ndiyo. Hapana kupanda truck ya petro, hapana kupanda nani truck ya container, hapana kusema ushindane nayo, no, viko very dangerous, vitaweza kusababishia kifo na mambo mengine. Kwa hiyo sijui wanangu kama mnanisikiliza. Ndiyo. Sijui kama wazazi wa Africa mnanisikiliza. Ndiyo. Na kitu kingine ambacho watoto wengi hawajui ama watu wengi hawajui ni hiki.
Wanaona labda truck ya petro imeanguka, wanakimbilia kuchota petro ama kwenda wanaenda wanaona nani truck ya petro inaenda, wanataka kuiba mafuta. Hawajui kwamba vile vitaweza kusababishia ajali hiyo truck ya mafuta, na vitaweza kusababishia nani iwe yani iwake moto, baadaye wakafa. Kwa hiyo mkiona gari ya mafuta imeanguka, hapana kwenda kuchota mafuta, mtaweza uawa. Ndiyo, moto utaweza kulipuka kama vile bomu, tayari mkakufa. Mnasikia? Nadhani ajali mlishaziona zimoja zimoja katika nchi bila mimi kuwaambia. Ndiyo. Kwa hiyo gari ya nani ya mafuta ikianguka, pigeni nani simu pe nani polisi ije iangalie hiyo gari ikafix hiyo probleme yayo. Basi nyinyi tokeni, kimbilieni mbali, msipasogee. Ndiyo. Hapana kufungua gari ya nani, hapana kufungua gari ya nani, kufungua yani kufungua, how can I say it, yani nani truck ya petro, hapana kuifungua sehemu naiba mafuta, no, vitaweza sababisha ajali nyinyi, pia mnasababisha ajali dereva, pia petro itaweza nani kumwagika, ama ikaji kanani ikaji katokea fire ikasababisha hiyo gari kuwa fire. Kwa hiyo tafadhali nawaomba munisikilizeni watoto wangu na mfollow what I'm saying, ndiyo. Na pia naomba wazazi munisikilize, mkalinde watoto wenu, ndiyo. Sawa, nawapenda sana nyinyi wote, Mungu awabariki. Queen wa amani ya Africa, Ev. Helen, merci.